Mazingira katika jiji la Nairobi. Ukiangalia nyuma yangu tunasafisha flyover hiyo ambayo iko Kenya Poly, ambayo ilikuwa infested na street family, wanalala usiku kama weekend vile imeisha, wanaacha hapo kinyesi kuchafu kila mahali kuchafu. So gavana aliagiza kwamba tusafishe kila mahali katika jiji letu. Na this part of the work we are doing trying to repossess the walkways kutoka kwa street family. Naomba watu wazima wale ambao mnaenda haja ndogo haja kubwa katikati ya jiji, tafadhali mwache tabia mbaya. Ukiona mtu anafanya kitendo mbaya, chukua jukumu lako kumkataza, ili jiji ni sisi tutasafisha. Likiwa chafu, sisi ndio tutapata magonjwa. Magonjwa yote mtu mwingine ila tu sisi. So huwa tunasafisha jiji kila siku, usiku, mchana, tumeweka routine, tumepanga ya kusafisha jiji. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba kama unatembea town, kama unataka kuenda haja ndogo haja kubwa, kuna choo zimetengwa pale, unaenda unapata hiyo safi.
Kama unataka kutembea town ikuwe safi na wewe uweze kujivunia, lazima uwajibike wewe mwenyewe. Wale watu wa kuenda wanakojoa ovyo ovyo, wanatema mate ovyo ovyo, kikohozi kila mahali, hiyo haturuhusu. Ukipatikana hiyo kikohozi, tafuta handkerchief. Na kama unakula hizo mabigiji, peremende, hizo makaratasi, hizo uchafu, usitemeteme ovyo ovyo. Ndio maana town unapata mahali kikohozi mpaka wewe mwenyewe mtu unakanyaga kikohozi, wewe mwenyewe inakuaibisha. Wengine mnaokota magonjwa. Kwa hivyo wacha kila mtu awajibike ili jiji letu liweze kuwa safi, tuweze kujivunia Nairobi ambayo ni safi, ambayo inapendeza. Na tutakuwa tumeweka askari wanashika watu ambao wanavunja sheria za environment za kuchafua mazingira. All the walkways, sasa tumedeploy officers across the city. Ukipatikana usitulaumu. Kwa hivyo sisi tumewaeleza tunafanya enforcement to ensure that the city is clean and green for all and habitable for all.